Tuone taji ya nne ni taji ya utukufu.
Mm.
Taji ya utukufu.
Taji ya utukufu.
Taji ya utukufu.
Mm.
Itapewa wale viongozi walio mfano mzuri kwa Wakristo wengine. Taji ya utukufu itapewa viongozi walio mfano mzuri kwa Wakristo wengine. Ni kama vile tuna viongozi makanisani. Kuna viongozi wanaoongoza Wakristo wengine katika safari ya kwenda mbingu. Wanaongoza Wakristo wengine katika imani. Wanaongoza Wakristo wengine katika njia, kuifuata njia iliyo ya haki ya Yesu Kristo, ambaye ni njia kweli na uzima.
Mm.
Sasa wale wanaoongoza vizuri, wanaoongoza vema sawasawa na mapenzi ya Mungu, au wamewekewa taji ya utukufu, taji ya utukufu. Kwa hiyo wachungaji, ongozeni makanisa vizuri sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wazee wa kanisa, ongozeni makanisa vizuri. Watu wote wanaofanya kazi za idara fulani makanisani kwa ajili ya Wakristo wengine kuwaongoza, waongoze vema sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Mm.
Taji ya utukufu mtakwenda kuipokea.
Mm.
Sijui kama utakuwa ni utukufu wa namna gani, utakuwa ni utukufu wa namna gani, lakini natumaini ya kwamba na ninaamini ya kwamba utakuwa ni utukufu ambao hatuufahamu sisi na hatujauona bado, hatujauona bado.
Mm.
Maana sisi tunaona tu mwanga wa jua, tunaona mwanga wa mataa, tunaona mwanga wa mwezi na nyota, lakini labda huo utukufu utakuwa ni utukufu wa namna yake tofauti na wengine.
Mm. Tofauti na wengine.
Na watu wengine watatuona katika ule ufalme kama tunaongoza vizuri, tukiwa na utukufu ulio tofauti na jinsi wao wengine walivyo, ikiwa kama tutaongoza vizuri kazi ya Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Mungu atusaidie sana.
Mungu asifiwe sana.
Takwenda kusoma Petro wa kwanza sura yake ya 5 na verse yake ya 4.
Inasema hivi, Petro wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wake wa 4 inasema hivi: na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka.
Ndiyo, ubarikiwe mchungaji. Ndiyo. Amen.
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 Mm.
Biblia inasema ya kwamba mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo huyo atakapodhihirishwa, yani atakapofunuliwa kwa Kiswahili kingine, atakapofunuliwa mtapokea taji ya utukufu isiyokauka.
Mm. Dhihirishwa. Mm. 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 Isiyokauka.
Yani utukufu huo ambao tutakwenda kupokea hauwezi kukauka.
Mm.
Maana tunaona utukufu nyingine zinafifia, zinakauka.
Mm.
Ni kama vile hapa tuna mwangaza wa taa, tukibinya kwenye remote inazimika, ule mwangaza unakauka, unafifia.
Mm. Inazimika. Mm.
Tuna mwanga wa jua ambao kwa wakati fulani unakwenda kuona unafifia, kunakuwa na giza, hata mwezi hata nyota hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa utukufu ambao wa viongozi watumishi wanaoongoza vema kwa mapenzi ya Mungu watakaoupewa, Biblia inasema ya kwamba ni utukufu usiokauka, utukufu usiokauka.
Utukufu usiokauka.
Kwa hiyo hauwezi kufifia hata siku moja, hauwezi kufifia hata siku moja. Lazima tupiganie utukufu huo ili tupate kuupokea, ili tupate kuupokea.
Amen, amen. Mm-hmm.
Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen sana.
Kwa hiyo kiongozi yoyote anayeongoza idara yoyote kanisani, kiongozi yoyote anayeongoza kanisa, hawe mchungaji awe mzee wa kanisa, ajue ya kwamba siku mchungaji mkuu atakapofunuliwa, atakapodhihirishwa na kufunuliwa, ajue ya kwamba taji ya utukufu atakwenda kuipokea.
Mm. Zihirishwa. Mm.
Kazi ya uongozi unayoifanya sio bure, lakini uongoze kwa uaminifu na uongoze kwa kumpenda Bwana, si kwa mabavu, si kwa kulazimishwa, wala si kuongoza watu kama vile kuwaweka watumwa.
Mm.
Hapana, lazima uongoze kwa uaminifu. Na nataka niseme jambo lingine. Ukipenda kuwa kiongozi mzuri, napenda sana kufundishwa uongozi ili ujue namna ya kuongoza, na basi hapo utakuwa kiongozi mzuri. Biblia inatuonyesha hata namna gani kiongozi anastahili kuwa. Na kama tutafuata maadili ya Biblia jinsi kiongozi anastahili kuwa, basi taji ya utukufu tutaipata. Lakini viongozi wengine wanaongoza kwa ajili ya maslahi yao tu wenyewe. Wanaongoza makanisa kwa sababu ya kupata fedha tu. Wengine wanaongoza kwa sababu wapate heshima tu za kusalimiwa na watu njiani, ya kwamba mchungaji jambo, ya kwamba mwinjilisti jambo, ya kwamba mtumishi fulani jambo basi.
Na kugusiwa kwenye mifuko, anapewa tu masehemu ya 10 ya kule, anapewa pesa fulani ya kule. Sio vibaya mtu kukupa pesa, lakini wewe isiwe ndio nia yako ya kwamba unatumika kwa ajili ya pesa. Hapana, hapana. Biblia inasema ya kwamba wale wanaotumikia pesa, basi zile pesa inakuwa miungu yao inakuwa ni tumbo, inakuwa ni tumbo, na hizo zitawatangulia. Lakini yule anayeongoza vizuri sawa sawa na mapenzi ya Mungu anatarajia kupata taji ya utukufu, taji ya utukufu tena isiyokauka, isiyokauka.
Mungu asifiwe sana. Isiyokauka.
Maana kuna utukufu zingine zinakauka. Bwana atusaidie sana, wana wa Mungu, tufanye kazi ya Mungu kwa bidii.
Mungu asifiwe sana.
Kuna taji huko mbinguni tunazowekewa, kuna taji huko mbinguni tunazowekewa.